Nimekuita hapa ujue na jambo mimi nataka nikwambie. Jambo lenyewe swala la kuja nyumbani kwako kila siku pale, ikiwa wewe ni mke wa mtu, ili swala wewe unalionaje?
Hivi Malenda, wewe shida yako ni nini?
Wasiwasi wangu mimi, wewe ni mke wa mtu. Hivi mume wako siku mimi anapokuja kunikuta pale nyumbani kwako, nafikiri nini kitatokea?
Kwa hiyo kama mke wa mtu,
Jue mtu anapofumaniwa hata kama akiwa na nguvu kama tembo, anakuwa kama sisimizi.
wewe si mtoto wa kiume?
Ndio.
Unaogopa nini? Kinachokutisha wewe pale nyumbani ni kitu gani? Hakuna mtu atakaye kufumania na ama lolote baya litakalotokea. Kwa sababu pale mimi ndio muhusika wa ile nyumba. Na ratiba za mume wangu zote nazifahamu mimi. Hivi Malenda, kwenda guest kila siku kupoteza hela na kuja pale nyumbani kwangu bure, bora nini?
Sasa swala la kulipia gesti Iva, hizo pesa ni za kwangu mimi, mimi ndo natoa hizo hela. Kwa hiyo sitaki kudoubt ni kwa sababu gani mimi natumia hela gesti. Mimi ninachoangalia ni usalama wangu nyumbani kwako. Hivi mapenzi yetu sisi kila siku ya kuja nyumbani kwako pale, ikiwa ni mke wa mtu, mimi swala hilo kwa upande wangu kidogo naona limekaa tofauti.
Kwa nini unaogopa kufumaniwa? Mimi ndio nimekupa mikakati ya pale nyumbani kwamba hautokuja kufumaniwa kwa sababu mimi mume wangu namfahamu, sawa? Na hawezi kurudi nyumbani bila kuniambia kitu chochote.
Kwa hiyo mume wako akitaka kurudi lazima akupe taarifa wewe.
Inategemea na tulivyozoeshana.
Kwa hiyo mimi kwa mfano nyumbani kwangu nikitaka kurudi mpaka nipige simu, mke wangu mimi narudi.
Sikia nikwambie, mimi mume wangu kama itaka kuja nyumbani lazima atanipigia simu kwamba mke wangu mimi narudi.
Sikiza nikwambie. Mimi bwana, swala hili naona limekaa tofauti sana hili. Hebu tujaribu kuangalia kwanza kwa upande mwingine tutalifanyaje, lakini swala la kuja nyumbani kwako pale, mimi naona kuna siku itakuja kutokea tukio ambalo litakuwa lina changamoto kubwa sana.
Hizo ni fikra zako tu potofu. Ikibidi hata sasa hivi tuende nyumbani.
Sasa sikiliza. Wewe nenda, mimi nakuja, ngoja nipitie pale, kuna simu yangu, kuna simu nimeiacha pale. Nikaichukue, mimi nakuja.
Kama kweli vile unaniahidi?
Mimi nakuja kweli, amini hivyo yani.
Ah, poa.
Poa, hamna shida.